Tumfurahikia vipi? Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufurahikiwa yeye yakoje? Tuelezeni, dini imetufundisha vipi? Au ni jambo limeachiwa kila mmoja afanye atakavyo yeye? Anayetaka kutoka barabarani apige makelele apige, anayetaka kupiga matarumbeta apige, mwenye piano yake aipige, mwenye mziki afungulie rusha roho. Kwa sababu nini? Kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tufurahike, tujimwage mwage. Hakuna utaratibu katika dini, na hii ni ibada tayari ishakuwa, kwa sababu alfarahu bin nabii sallallahu alaihi wasallam ibada, ni ibada mutlaqa. Kwa hiyo wewe usitaki kuleta namna kuonyesha kwamba ndio hivi sasa. Uko kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hivi. Ukituambia ni hivi, itabidi utupe ushahidi wa kutosha min alkitabi was sunna wa fahmi salafi hadhihi al-umma. Leo imekuwa sasa sio kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam tena, watu hutoka mabarabarani wakacheza wakatika viuno mpaka wao wenyewe sema basi basi jamani, sio hivi. Haya vipi? Abdullah bin Mas'ud alifundisha kucheza vipi? Abu Bakari alifundisha tucheze vipi? Maana pia wanawaambia haya, kama mtuambia kwamba hivi haifai, tuambieni tucheze vipi? Wafundishe namna ya kucheza, kwamba tucheze hivi, wainua mguu hivi, warudisha hapa. Umetoa wapi jambo hilo? Kadhabu. Kwamba wewe unacheza kutingisha mabega sawa, wewe unakata kiuno hapana. Hapana, umetoa wapi? Hapana, hii ni kitabu gani kinachowafundisha wanaume namna ya kucheza katika kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawana, kwa sababu ni mambo ya kubunibuni tu. Msiwaige Wakristo katika mambo yenu, katika dini yenu mtaiharibu.
Wewe wajionaje? Wewe wajua kheri ambayo Mtume sallam hakuijua wala masahaba? Ushawahi kupima bid'a maana yake ni hiyo? Bid'a maana yake ni kuwa wewe kuna kheri waijua hakuijua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio katika ule mjadala wa kuhusu maulidi wa Sheikh Al-Albani na yule bwana alimuuliza maswali mazuri kabisa ambayo waweza kuuliza katika kila bid'a, yani kama ameweka kaida nzuri sana. Hili unalolifanya ni kheri ama ni shari? Swali la kwanza moja kwa moja atakimbia kwa nini? Ni kheri. Tumekubali ni kheri. Kheri hiyo aliijua Mtume sallam ama hakuijua? Swali la pili atasema aliijua, maana akisema haijui itakuwa amemnasibishia jahal Mtume sallam, na hii ni kufru aliyadhu billah, kuwa Mtume sallam hajui, wewe wajua katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema yajua. Huwezi kusema Mtume sallam ile hakulijua na alijua mimi, maana yake wapokea wahi, sio? Na wahi washuka kwa Mtume sallam. Kwa hivyo wewe wakanusha kuwa Mtume sallam hakuteremshiwa ili jambo, wewe ndio unateremshiwa. Kwa hivyo atasema ni alijua. Tayib, alipolijua amelifundisha au hakulifundisha? Swali la tatu. Ukisema amelifundisha, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, toa dalili kuwa Mtume sallam amfundisha. Ukisema hakufundisha, basi wewe ulitoa wapi? Ikiwa hakufundisha, wewe umelitoa wapi? Alafu alilifanya ama hakulifanya? Ukisema amelifanya pia japo hapo, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, lete hoja. Ikiwa hakulifanya, waonaje wewe umemtangulia katika kheri mtume wako sallallahu alaihi wasallam, kheri ambayo yeye hakuifanya, aliijua hakuifanya. Masha Allah, wewe umeijua ukaifanya. Kwa hivyo wewe umemshinda mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Hii ndiyo maana ya bid'a yoyote katika dini, ndiyo maana yake. Kuwa wewe kuna jambo walijua hakulijua mtume sallallahu alaihi wasallam, au alilijua mtume sallam hakulifanya, wewe ukawa ndio utalifanya lile jambo ukapata ile kheri na ubora katika amal juu ya mtume sallam na masahaba wake wote. Na hii ni hatari kubwa sana. Kwa jambo lililothubutu kutoka kwa mtume sallam ala al-ain wal-ras litekelezwe, lakini jambo ambalo halikuthubutu kutoka kwa mtume sallam achana nalo. Hakuna kheri ambayo mtume sallam hajatufundisha. Hakuna mtume yote aliyetumilizwa na Allah illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamu lahu. Sasa ikiwa mitume wote walifikisha ile khairi ambayo wajua ni khairi kwa umma wao, vipi huyu mtume wetu sallam ambaye ndiye mbora, ambaye ana hirsi na huruma zaidi juu ya umma wake kuliko mtume yote mwingine, awe hakutufundisha? Haiwezekani jamani, haiwezekani. Haya maneno yaingia kwenye akili, eh? Akili timamu haikatai maneno.
Lakini ikiwa umejiamulia wewe kuwa mimi sitaki, basi ni wewe mwenyewe tu hujataka, lakini haki iko wazi kwa kila mwenye akili timamu, aona zile dalili ziko wazi. Ama ikiwa utaniambia mshia, mshia, mimi hata simuhesabu, hayumo yule. Wale wana dini yao tofauti, imechanganywa dini tatu ndani yao, wana Uyahudi, Unasara na Umajusi, kisha juu wakafunika funika na Uislamu ambao hawanao, hata hujui ni Uislamu gani. Hili wamelipanga wenyewe. Ama ukiniambia msufi, watu wa tariqa, mimi nitakwambia maneno ya Imam Shafi'i, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijamuona msufi mwenye akili hata siku moja. Sasa kama wewe utakuwa ni katika hao, basi tumekupa udhuru kwa maneno haya, si yangu. Basi usimuona tutukana hatuna akili. Al-Imam Shafi'i ndio sema mna akili, si mimi. Mimi nanukuu tu na kufikishia. Nenda kaangalie Manaqib al-Imam Shafi'i ya al-Baihaqi, utaona haya maneno akisema ma raaitu sufiyan aqilan qattu wa idha tasawwafa ar-rajulu fi as-sabah lam ya'ti adh-dhuhr illa wa huwa ahmaq. Ukiwa msufi asubuhi, ikifika dhuhuri ushakuwa ahmaq. Sitakufasiri neno, naambia watukana watu sana. Ahmaq, nenda kaangalia ahmaq maana yake nini. Basi ndio wewe ikiwa utakubali kufuata hili dhehebu hili la watu wa tariqa. Si maneno yangu, maneno nani? Al-Imam Shafi'i. Kwa hivyo mkianza kushambulia, anzeni kumshambulia Imam Shafi'i, kisha mdai kuwa mwajinasibisha na yeye. Mshambulieni, ndio alioingilia yeye. Sisi tunukuu sababu tunajua ni mwanachuoni mkubwa sana, maneno yake yatakuwa ni haki, ni kweli katika hili. Sasa hawa alafu hutunga na anashid wakapiga na ngoma pale, na safari naona inakuja kwa njia mpya hii. Na siku hizi wana kama bendi vile, wapanga line nani, ni dini gani hii? Dini gani jamani ya chorus na nini na kwaya hii? Hii dini ni mnafanya mchezo nyinyi. Hebu wewe wafikiria, ingelikuwa baada ya Mtume sallam masahaba kina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba, itoshia kitwari wapige, hii dini ingefika hapa? Piga kitwari hivi. Hebu fikiria Abu Bakar piga, piga. Wewe una wazimu wewe, akili yako nzima wewe. Hebu fikiria masahaba wacheza cheza, wewe una akili wewe? Hata ushika kitwari wapiga, yule apiga kelele, ushawahi kutasawari hivyo? Utajicheka. Siku moja nilimwambia mzee mmoja akacheka, asema kijana tutukake maneno yako kweli wewe, si matusi ndio ilivyo. Asema kweli da, sahaba wacheze.
Lakini pia vile vile namalizia kwa kusema wenyewe wana mambo yao, wafanya mambo yao, wakwambia semeni, lakini hatuachi, tutaendelea kama kawaida, na kila mkisema ndio mambo yazidi. Sisi tunasema mambo hayazidi, mambo yapungua. Mkijihesabu mtajiona namba imepungua. Hata kama mtakodisha majeshi, mtafanya hivi, mtatumia vishindo, mtatafuta yale, lakini mambo yanapungua, si kama mambo yanarudi nyuma. Na huku kusema ndiko kuna kusaidia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi tuamini kwamba ushirikina, ukafiri, bid'a, maasi hayatakwisha, yataendelea kuwepo. Achilia hayo maulidi, hata pombe itaendelea kuwepo hivyo hivyo mpaka kiyama. Kwa nini? Ina wenyewe, na hiyo ni katika sunnatullahi, na aya ziko wazi wazi. Si haya kuna kutafuta tafuta, hizo aya ziko wazi wazi, lakini watu wameshikilia mambo yao, na kila uchao baa zajengwa na watu wafanya ndio miradi, na walevi wakithiri, bado wazaliwa. Sasa ukisema sisi tuendelea tu hivi hivi, hiyo sio hoja katika dini. Nyinyi endeleeni, lakini ambao watakuwa wataka haki basi wataafikishwa katika haki hiyo. Hukumu ya kadhi na hukumu ya mwenye mamlaka inakata khilafu. Kama kuna khilafu na jambo lenyewe si jambo la haram. Mathalan tuambiwa kwamba kila msikiti lazima usome maulidi. Hapo sasa sisi hatuwezi kukubali, hatutasoma, kwa sababu ni jambo la munkar. Na hii ilikuwa ndio sababu mjadala wa Kizimkazi ilikuwa hatuna budi mjadala wa maulidi, kwa sababu watu wa tarika walilazimisha lazima wasome maulidi katika msikiti wa masalafi. Tutasoma hapa maulidi lazima. Kwa nini msikiti huu hausome maulidi?
Sasa msikiti wenu, si mna msikiti yenu nyinyi? Haya, kama mna hoja leteni mashehe zenu tujadiliane. Ndio huku na huku tukaalikwa sisi tukaenda katika Kizimkazi kwa ajili ya mjadala, kwa sababu hawa watu wana matatizo sana. Mnanielewa? Kwa hiyo kama ni jambo la munkar, jambo la bid'a, hatuwezi kulifanya. Hakuna taa katika hilo. Lakini jambo la khilafu kama hii, wallahi tunasikiza samu wa taa katika hilo. Hatuna upinzani.
Jana naona video klipu moja, jamaa wapiga matwari kweli kweli ndani ya msikiti gani sijui, wainuka, alafu wale sasa wale masharifu wakuu wale, sema hivi watu wakasema mimi napinga masharifu. Ahlul Bait wakiwa katika sunna tuwatukuza na tuwaheshimu kwa ajili ya heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa mabwana makhurafi, miji sufi ya kutupwa pipani imekaa pale mbele, kisha wasifiwa sasa makabila yao, sio kabila gani, nyi watumwa munkaa mateza, kisha mwaita wenzenu watwana. Nyinyi ndio watwana, ndio utwana huu na utumwa. Mketi msifu watu makabila yao, wao wankaa mbele waangalia tu, wao hawachezi. Kila ukimtukuza mimi sichezi wala sicheki, nakaa namna hii kabisa. Wewe mjinga rohoni, nasema pumbavu wajinga nyinyi, ketini mcheze hapo kama mayonda, mimi nakaa na waangalia tu. Wao wamekaa juu ya viti, wale chini wampiga magoti, wafanya nini? Wawasifu wao. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna, alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalakum bi wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wafanye hivyo na wapenda kila ukitawassal ama ukifanya nini kupitia kwao wao wafurahi. Si tawassul na dua, kutawassal kwa dhati yao na kutabarak kwa miili yao, bimaana yani yeye wafurahi ukishika ile mkono wake kisha ujifute uone kama kuna baraka ndani yake ama nini. Hamna kitu chochote. Mwanzo kila akiwa khurafi ndio hana chochote, huyo ndio kabisa, kwa sababu khalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu musta'an. Na siku hizi wafanya ni inad, si kwa sababu ya dalili. Ya'maluna hadha inadan, yani tuwaonyesha. Kuna nyingine wametoa wasema kama wapinga maulidi basi hama mji, sema hama mji. Sijui nani atahama, manake tumo tu sisi hatuhami. Mkisema twasema kwa dalili. Matusi hatujui kutukana, maanake kuna matusi watupa hayo tu walimu wetu wa kutufundisha. Kama nyinyi mmefundishwa kwenu kutukana, sisi kwetu tumfundishwa qala Allahu qala rasuluhu, basi. Kama matusi yale utara utara yale na nini, haya hatuna hayo. Hayo mtatafutana wenyewe kule, kisha mtukanani jamaa, kisha chukua maini ya mwenzake ya wale ng'ombe au mbuzi waliochinjwa, huo watukanana mfuko wa maustadhi, sema hivyo. Jamaa uchinja mbuzi, kisha kishachinja yale mbuzi atia yale maini kwenye mfuko, kwamba huu mfuko wa maustadhi, kumbe yeye ndo atakula. Sasa mwenzake akija akinyafura yale matusi atakayotolewa hapo, utashangaa, utasema sio watu wamoja. Kwa ajili ya nini? Ya maini. Allahu musta'an. Na mimi hushangaa hawa qusas wanaotunga visa vya uongo ambao leo wamejaa. Karibuni nimeona mmoja, mimi najua watu warongo, lakini hii kali sana. Sema bana, mfano yani wazungumza maneno ya uongo makhurafi hao. Asema hawa makhalifa wanne hawa, maneno kama haya.
Hawa makhalifa wanne, hebu tuwatizama hao wanasemaje kuhusu mazazi ya Mtume Muhammad.
Makhalifa wanne wasemaje kuhusu maulidi? Nyinyi msemaje? Makhalifa wanne wasemaje kuhusu maulidi? Kwa yule mtu anayeelewa kidogo tu dini yake, akianziwa hivi ashajua nini? Ha? Mbona mjibu bwana? Ama khurafi atawadanganya tu hivi, ha? Wajua wazi nini? Sisikii, ha? Urongo. Si urongo, huu ni udajjal aswa. Wajua ukisema mrongo unamsifu. Mimi mpaka wakati mwingine nafikiria hawa watu mashetani, si watu. Wamekuja katika sura za watu kudanganya watu na kuwapoteza katika dini yao.
Asema qala Abu Bakr as-Siddiq sasa
Man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulid an-nabi sallallahu alayhi wasallam kana rafiqi fil janna.
Fahamu hiyo. Atakayetoa dirham moja tu kwa ajili ya maulidi basi atakuwa mimi na yeye tutakuwa marafiki peponi. Hivi nyi katika akili zenu nzima, akili za kuzaliwa tu, Abu Bakar apokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aseme kuwa ni kuna fulani na fulani peponi, pamoja na kwa yeye katika mubasharuna bil janna. Na Abu Bakar alikuwa na hofu, akiogopa radhiyallahu anhu arda, pamoja na kuwa ashabashiriwa pepo. Atasema kweli mtu akitoa dirham moja ya maulidi nitakuwa pamoja na yeye peponi? Yani yeye waingize na wengine pia peponi, sio? Kama angelisema maneno haya Mtume sallallahu alayhi itaeleweka huyu ni mtume. Lakini Abu Bakar Siddiq si mtume, hawezi kusema maneno kama hayo. Haya. Na Umar asema,
Sayyidina Umar anasema man azama maulid an-nabi, yeyote ambaye ameadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad faqad ahya al-islam, huyo amehuisha Uislamu. Sayyidina Uthman anasema man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulid an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye ametoa pesa yake kwa ajili ya kusoma mazazi ya Mtume Muhammad fakaannama hadhara ghazwat Badr wa Hunain, anahesabika kama alihudhuria vita vya Badr na Hunain. Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye Mtume akasema ana madinatul ilmi wa Ali babuha, anasema man anfaqa man azama maulid an-nabi, yeyote ambaye ameadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad wa kana sababan liqira'atihi, akawa ni sababu ya kusoma mazazi ya Mtume Muhammad, la yakhruju min ad-dunya illa bil iman, huyu hatotoka duniani ila akiwa na iman, wa yadkhulu al-jannata bighairi hisab, ataingia peponi bila hisabu.
Sipendi kutumia lugha hii lakini nasema punguzeni bangi za Kisumu jamani. Punguzeni kuvuta bangi makhurafi. Na wale wanaorekodi msiakate ya maneno, nakusudia kusema hivi. Punguzeni kuvuta bangi za Kisumu, zitawaua. Na nyinyi mnaosikiliza mkisikia mtu azungumza kama hivi mfungeni kamba, mumregeshe Mathare. Huyu amewacha tembe zake huko. Nawaambia ni kweli. Alafu kama wewe ni khurafi na una akili yako, ushamsikia mtu kama wazungumza, unashaka tena juu ya uongo wa makhurafi na kuwa dini yao si Uislamu. Huu ni Uislamu? Na Ali ibn Abi Talib ambaye ni Madinatul Ilm wa ana haya maneno ya kishia haya. Na ndio sema pia hawa sijui mashia. Na kama huyu mimi nashukushuku aweza kuwa ni shetani amekuja katika sura ya watu. Kisha ichukuliwe klipu iwekwe kwenye ma YouTube na ni kama ambaye azungumza mambo maana, kumbe uongo mtupu. Jamaa akavuta bangi akaja akapewa mimbar azungumze, pewa maiki azungumze. Bangi za Kisumu hizi hatari sana. Sikia hizo. Haya, sikia hizo. Watu wa Kisumu hapo wajua. Alikuwa na rais wao pia hata kuhalalisha bangi. Sasa wangewapata hao wenzake. Wallahu almusta'an. Makhurafi. Sasa badala ya uongo, kama mungelikuwa mwasoma mungepata visa vizuri vya ajabu ambavyo sahihi. Haina haja kuwadanganya Waislamu na kuwatia katika mabalaa na uongo na ukhurafi, bid'a na shirkiyat, kwa sababu kutunga uongo.